Hello, habari, karibu sana kwenye channel yangu. Asante sana kwa kubonyeza ili uweze kutazama video yangu. Leo tutapika half keki za nazi. Ni half keki tamu sana, zina ladha nzuri sana na pia ni laini sana. Basi tutahitaji unga wa ngano kilo 1, pia tutahitaji mafuta ya moto nusu kikombe, na tutachanganya mafuta pamoja na unga, kisha tutapekecha kuhakikisha mafuta yote yamechanganyika vizuri na unga. Hakikisha unafuata hii hatua vizuri sana. Na baada ya hapo nitahitaji sukari vijiko 8 vya chakula, lakini unaweza ukatumia zaidi ama chini ya hapo. Pia nitatumia baking soda kijiko kimoja cha chakula. Na tutachanganya vitu hivi pamoja, kisha nitatengeneza kama hivyo unavyoona, na nitatumia tui la nazi. Nimechuja nazi mara moja tu, kwa hiyo nimetoa vikombe 2 vya tui. Na kama hivyo unavyoona, basi nitaanza kuweka kikombe kimoja na nusu cha tui la nazi na nitaanza kuchanganya. Nafanya hivi ili nisije nikazidisha tui kwenye unga wangu na nikawa nimeharibu half keki zangu. Kwa baada ya hapo nitaona kama haijatosha, basi nitaongeza lile tui lililokuwa limebaki na nitaendelea kuchanganya vizuri. Na kama hivyo unavyoona, basi unga wangu uko tayari. Kama unavyojua half keki haikandwi sana, basi nitakata, nitaugawa unga wangu huu kwenye madonge mawili tofauti, kisha nitaanza kusukuma. Kama hivyo unavyoona, basi nitasukuma, na huo ndo unene niliochagua mie. Kisha nitakata. Mimi napenda kutoa mwanzo na mwisho kwa sababu napenda half keki zangu ziwe uniform, yani ziwe kama ni square ni square, kama ni nini ni nini. Kwa kama hivyo unavyoona, basi utaenda kukata, lakini unaweza ukakata style yoyote unayoitaka wewe. Hii ni style yangu mimi, lakini unaweza ukakata style nyingine yoyote inayokufurahisha wewe. Na kama hivyo unavyoona, basi nimekata miraba mitatu, na baada ya hapo basi nitaanza kukata size ninayoitaka mimi. Wewe pia unaweza ukatumia size yoyote unaopenda wewe. Kwa kama hivyo unavyoona, nitaendelea kukata madonge yangu yote mpaka yatakapoisha, na kisha tutaona hatua inayofuata. Hapa basi kwenye kukanda unga, watu wengi wanakuwa wanajiuliza half keki labda unakuwa unazikata na kisu, unaziwekea alama, unafanyaje? Half keki haiko alama yoyote. Lakini jinsi utakavyokanda unga wako na jinsi utakavyokuja kuchoma half keki zako ndo italeta tofauti hiyo unayoiona wewe, kama half keki imepasuka au imekuwaje, lakini hauhitaji kukata half keki yako, hilo nakuhakikishia kabisa. Kwa hiyo utakata kama hivyo unavyoona mimi ninavyokata. Kama nilivyosema, tumia size yoyote, hiyo size ndo mimi nilioitumia, na hisi kama unaona. Nitaenda kulinganisha na kidole changu kwa wale wanaopenda kujua kabisa ni exact mimi nimekata kiasi gani. Kwa kama hivyo unavyoona, ni kidole changu kidogo kipinki, kama kinazidi kidogo mstari ule wa kwanza kama hivyo unavyoona, lakini ziko zingine pia ambazo zimezidi mstari wa kwanza wa kidole cha mwisho. Kwa ni jinsi utakavyoamua wewe kukata, haina tatizo lolote kabisa. Na kama unavyoona hapa, basi nishamaliza na nitaenda kuchoma half keki zangu. Unaweza ukasubiri kama dakika 10, dakika 15, vyovyote unavyopenda wewe. Lakini kama unavyoona mafuta ni ya baridi kabisa, na nikishaweka sasa ndo half keki zangu zitaanza kuchemka pamoja na mafuta. Tumia moto mdogo. Lakini sasa changamoto nyingine inakuja, watu wengi unapoambia kutumia moto mdogo, mtu anatumia moto wa mwisho kabisa. Yaani moto ambao hata unaweza ukakaa na usiungue. Hapo half keki zako zinaishia kunyonya mafuta tu na wala haziivi wala hazifanyi chochote. Kwa hiyo inabidi uwe makini na moto. Yaani half keki, sijui nisemeje, half keki ni kama mtoto. Yaani anataka zinataka uangalizi muda wote. Usiziache tu ukaziweka hapo, ukaweka moto mdogo ukaenda kutembea, hapana. Kwa hiyo kama mimi hapa muda wote niko na moto, nacheza na moto. Nitaweka huu moto, nikiona kidogo mafuta yamechemka sana basi nitapunguza moto tena. Anaipika kwenye gesi ana raha zaidi. Ukiona mafuta yako kama yamechemka sana basi utaenda utapunguza moto wako kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo unakuwa unacheza na moto tu. Kama hivyo unavyoona muda wote mimi nagusa moto, napunguza, naongeza, napunguza, naongeza. Na pia mafuta unatakiwa utumie mafuta ya kutosha. Unaona mafuta yangu mimi nilionayo hapa yani hapo yanakaribia kabisa kujaa sufuria ninayotumia. Kwa hiyo mafuta ukiweka kidogo pia half keki zako hazipati nafasi ya kuiva vizuri, kwa sababu half keki zinaiva kutokana na mafuta. Hasa yale mafuta ndo yanazivisha half keki. Ataivisha vipi na kati ya half keki iko nusu? Yani hakikisha half keki yako unapoanza kuiweka kwenye mafuta izame kabisa ndani ya mafuta. Na kama hivyo unavyoona basi half keki zangu zinaendelea vizuri tu, hazina shida yoyote. Moto naongeza na kupunguza kama unavyoona. Na hapo basi kama unavyoona half keki zangu zishaiva upande mmoja, nitaenda kuzigeuza. Lakini pia kama una mafuta mengi kama mlivyoona awali pale, half keki zingine zinaweza kuwa zinajigeuza zenyewe kama mafuta yako mengi.
Kwa hiyo ni jinsi tu utakapopika half keki zako, na hapa basi zinaelekea mwisho, yani zishaiva kama unavyoona zimepasuka zaidi. Kwa hiyo nitazitoa na nitapoza mafuta yangu. Wakati huu nazitoa hizi half keki nitakuwa nimezima kabisa jiko langu tayari. Kwa hiyo mafuta yataendelea kupoa huku nikiendelea kusubiri. Na kama hivyo unavyoona basi yashapoa, na nitaendelea tena kuchoma half keki zangu. Nitazitia kwenye mafuta ambayo hayana moto, na kama hivyo unavyoona basi ndio yataanza kuchemka pamoja na half keki zangu. Na nitazipa nafasi half keki kuweza kuiva vizuri. Jamani, maswali ya half keki ni mengi sana, lakini mimi nataka niwahakikisheni kwamba half keki haitakiwi kuwa na mafuta. Ni jinsi utakavyopika. Ukiweka moto mdogo sana, half keki zako zitaenda kunyonya mafuta tu, hamna kingine kitakachofanyika. Na kama hivi unavyoona basi hizi ni half keki round ya pili nimeenda kuzichoma, na pia ukiziangalia zimetoka style tofauti kabisa na zile za mwanzo. Kwa hiyo half keki, kila half keki inaweza ikatoka tofauti na half keki ya mwanzo kwa sababu inategemea na ule unga umeukata vipi. Kila unga unakuwa na kona yake, unakuwa na kitu chake. Kwa hiyo lazima tu half keki zitakuwa tofauti. Na kama hivyo unavyoona basi half keki zangu zipo tayari kabisa. Na kama mlivyoona ni rahisi sana, ndio maana leo nimeonyesha ninavyopika kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sija forward, sijafanya chochote, kila mtu apate kuona. Na hivyo ndo half keki zangu zinavyofanana. Naomba kama umependa video hii usisahau kui-like, na kama huja subscribe tafadhali subscribe. Na hapa basi kama unavyoona hiyo ndo half keki yetu, ama hizo ndo half keki zetu. Nitaikata ili uione ndani. Kama unavyoona haina mafuta, haina chochote, na pia ni laini sana kama unavyoona. Kwa hiyo nitarudia tena kusema half keki ni jinsi utakavyopika wewe. Hivyo ndo half keki yako itakavyokuwa.